Unapojikuta kwamba unatishiwa na mauti huko kitandani na ndani ya nafsi yako unajua, ndugu zangu mlioko hapa, niwaambieni ukweli kabisa, Mungu akusaidie. Mauti ambayo ni ya tarehe zako imefika. Moja ya dalili, hutakuwa na woga wowote wa kukabili. Ukijikuta unatishiwa mauti na moyo wako unagoma kwamba tarehe bado, tumia ahadi za Mungu kuondoa roho ya mauti katika maisha yako. Iambie kabisa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha nani? Mungu akisema ninaishi, nitaendelea kuishi. Haleluya. The Great Controversy, ukurasa wa 593. Biblia ndiyo ghala la silaha ambapo tunaweza kujifunza kwa ajili ya pambano. Viuno vyetu lazima vifungwe kweli. Lazima tuvae dirii ya haki, ngao ya imani na upanga wa Roho. Lazima tuvivae hivi. Sasa hizi sentensi kwa wale ambao mtaangalia kwenye slide za video yetu official, mtaziona zikiwa zimewekwa moja kwa moja pale. Kwa hiyo hata kama hutaipata hapa sasa hivi, hutaweza kuiandika ambayo nakwenda kuisoma, utaiona pale ikiwa imeandikwa, utaifuatilia vizuri. Nataka tu nikupe mifano ifuatayo. Namna ya kutumia mamlaka. Tumia misemo kama ifuatayo. Kwa jina la Yesu ninaamuru hofu iniache. Sasa hii sentensi ijaze kitu kingine kule mbele ambacho kinakukabili. Kwa jina langu wata ombeni lolote kwa jina langu. Kwa hiyo sentensi hii uitumie. Kwa jina la Yesu ninaamuru hofu hii iniache. Sentensi ya pili, kwa jina la Yesu ninasema amani na utulivu katika hali hii ya vurugu. Hapa naongea kwa wale watu ambao unakuta kuna saa ubongo amani haipo, umevurugiwa, msongo ni mkubwa kabisa. Usitumie dawa wewe, wewe sio wa dawa bado. Tunawapa dawa watu ambao ni wa kufunga kamba. Haleluya. Yaambie tulia, kimya. Mungu atusaidie sana. Hebu tusimame. Ukiona mtu anaangukiwa na mti anasema mama, mama atakusaidia nini? Lakini sema Yesu, Yesu atakusaidia. Huko kwenye ndoto huko ndio tunajua kwamba tumejaza nini subconscious. Huko ndotoni huko ukijikuta unatamka kwa jina la Yesu ndotoni, safi kabisa, subconscious yako iko vizuri. Ila unaamka hapo kwenye ndoto yako unaanza kutamka mama yako sijui nani. Rekebisha, rekebisha. Jina la Yesu lina nguvu. Kuna watu ambao unakumbwa na hofu. Hofu ni roho. Nimesemaje? Hofu ni roho. Muombe Mungu tu, lakini ikatokea siku moja ukaiona katika sura yake kabisa, kama tungeona mambo ya rohoni. Hofu ni roho. Ukisikia kuna woga na kuingia, acha kusema Mungu ninaomba uniondolee hofu. Yaani kumwambia Mungu akuondolee hofu ni sawa na mtoto wako umemjengea nyumba, ukamwekea wiring, ukamwekea na umeme, alafu anakupigia simu, baba njoo uniwashie taa. Utajiuliza, hivi nimezaa nini hapa? Hofu ni roho, ikemee kwa jina la Yesu. Na hofu ndio mlango mkubwa adui anautumia kudhoofisha maisha yetu ya kila siku. Nakupa mfano ufuatao. Tumejifunza hapa sasa hivi namna ya kutumia mamlaka yetu katika Yesu Kristo. Umepata changamoto yoyote, unaenda kuikemea ile changamoto. Adui anajua ukiuambia mlima ng'oka utafanya nini? Utang'oka. Kwa hiyo cha kwanza anachotenda ni hiki, anaanza kukuletea hofu na anakuambia hivi, we ni mchungaji? Unamjibu tu, anambia hapana. Umechaguliwa hata uzee wa kanisa? Unamwambia hapana. Ni maswali ya adui hayo, ana target yake. Kwenye mashemasi humo unamwambia hapana, hivi vitu huviwezi.
Mwisho unajikuta ukienda pale unaomba kawaida kama mwananchi wa kawaida, wakati wewe ni mwanajeshi. Unaomba tu kama mwananchi kabisa kabisa kwamba Baba, mapenzi yako yatimie. Hii kauli mapenzi yako yatimie mara nyingi ni kichaka cha karanga. Yaani akili huko imewaza kahofu kamekuingia, unasema mapenzi yako yatimie. Hapana. Cha kwanza ikemee roho ya hofu. Hata baba wa imani anaitwa Abraham kuna wakati alikuwa na mashaka. Naongea na watu au na binadamu. Si mnakumbuka alivyoenda kule akasema Sara ni nani? Dada yake, wakati ni mke wake. Ule ni woga. Ukimsikia Mungu anamrudia Abraham tena anamwambia, Abraham, usiogope, mimi ni ngao yako. Ni kwa sababu amekuwa na nini? Sasa ufanyeje? Cha kwanza usiruhusu woga ukae, kimbilia kwa Mungu kwa kujikumbusha maneno ya ujasiri. Haleluya. Ukijikuta unaomba kuna mashaka yanakuja, usije ukaingia kwenye hatia tena ya kusema sasa nimekuwa na mashaka, naomba naona hii haitatokea. Hapana, usijiingize kwenye hatia nyingine tena. Mashaka yamekuja, umeyatambua, rudi kwa Kristo haraka, mwambie nisaidie kutokuamini kwangu. Pale pale umegeuza gia, adui umeshamsambaratisha, Mungu anakuvisha tena ujasiri na imani. Haleluya. Mnamkumbuka Petro? Petro wakati amemwambia Yesu, kama ni wewe niamuru nije kwako, akaanza kutembea juu ya maji. Mnakumbuka nimepiga vita sana hii hoja kwamba watu wanasema Petro alizama kwa sababu alikuwa na kiburi. Sio kweli. Petro hakuwa na kiburi saa ile. Kilichosababisha azame ni alibadilisha macho yake. Badala ya kumtazama Yesu akatazama upepo. Hiyo ndio kosa. Ile akisikia huko pepo unakuja, akisikia upande huu pepo unakuja, anasema, natoboa hapa kweli. Tayari miguu ikaanza kuingia. Kilichomwokoa Petro ni kukumbuka msaada unatoka wapi. Akasema, Bwana niokoe. Akamshika, akamvuta, akaanza kutembea juu ya maji. Sikia, Bwana niokoe, si ina maana kwamba kuna woga. Akashikwa. Aliposhikwa na Yesu tu automatic maji yakaanza kuwa magumu, akaanza kutembea. Yesu akampa funzo, akamwambia, mbona uliona shaka? Pastor, unamaanisha nini? Kuna wakati katika mashaka yetu tukimwita Yesu tunabebwa kwa neema.